Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGYMONEY pamoja na Official Nai. Naona hawa watu bifu lao haitokuja kuisha, na kitakachokuja kufuata hawa watu watakuja wapigane na tutakuja tujue nani zaidi ya mwenzie. Lakini watu wanasema kwamba GIGYMONEY anaweza akampasua huyu binti Official Nai, lakini Official Nai pia sio mzembe kiasi hicho mpaka afikie hatua ya kupasuliwa. Sasa kuna video hapa alianza GIGYMONEY akaanza akamwambia kwamba huyu dada mara wigi lake lilivyo tu, yani wigi lake limekaa ovyo, sio level zake, sio nini nini, yani wewe bado ni mshamba, wewe bado ni mgeni wa jiji, kwa sababu GIGYMONEY ndo alimpokea Official Nai, na Official Nai kipindi hicho anatokea huko mikoani, akitokea Mbeya, akaja akapokelewa na GIGYMONEY pamoja na Amber Lulu. Lakini baada ya kuzoea jiji akawa mtaalamu wa mji, Dar es Salaam ikakaa kwake, akasema kwamba sasa hawa watu hawa wenyewe ni kina nani hasa? Unaona, mpaka leo hii wana mabifu, yani Official Nai hapatani na GIGYMONEY, Official Nai hapatani na Amber Lulu, watu ambao walimpokea, wanavyodai wao walimpokea wakamuonyesha njia kwamba hii Dar es Salaam maisha yako hivi, lakini leo hii aishakuwa ni bifu kubwa sana. Tutakokea video zote mbili uweze kuziona. Tukianza na video ya kwake GIGYMONEY, lakini baadaye akawa mjibiwa na Official Nai kwamba wewe unajifanya eti level ipi sasa? Unaniambia eti wewe ni level nyingine, kwa level ipi ulionayo hasa? Yaani level ya kwenda kidimbwi kule au kwenda samaki samaki kule kwa wavuvi ndio ujiite wewe una level? Huyo ni Official Nai akimjibu GIGYMONEY. Kwa hiyo mambo ni moto kweli kweli, na watu inakoelekea watakuja wapigane tu, kwa sababu GIGYMONEY akili yake tunajua akili yake ni moja mbele, nyingine inarudi nyuma chap mara moja. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo zimeweza kupostiwa, utaanza kuona video ya kwake GIGYMONEY afu nafuata Official Nai.
Are we the same level? Wigi lako hilo lilokaa kama siweza kuwa kama nilioshe vyombo wigi moja. Are we in the same level? Ah? Are we? Awa. Awa. Are we? Are we on the same level? Awa. Are you okay? Are we not the same level, bitch? And you know what? I'm a bad mouse talker. Baller. Entertainer. Bad bitch. Young lady with a young kid. I'll fuck with you.
Levels. Which levels? Level ipi? Jamani, mademu wengine bana, au kupanda meza za Element na kuwa wavuvi kila siku ndo levels, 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 bitch. Are you stupid? Are you dumb?
Kama kuangalia umetoka kuangalia hizo video, unaona hawa watu kwa kweli mimi wagana sielewi shida ni nini hasa inayopelekeaga watu wanakuwa na beef kiasi hiki. Chukuliana wanaume, au labda sometime labda Gigi alishaga hela akaenda kumkopa naye akakataa, au naye aliweza kusaidiwa na GIGYMONEY, ndio maana mabifu yakaanzia hapo mpaka leo hii washakuwa watu ambao wanasemana mitandaoni sana, wanatukanana kweli kweli. Kila mtu anamuona mjanja, kila mmoja anajiona yeye ni mjanja. GIGYMONEY anajiona ni mjanja wa jiji, Official Nai anajiona yeye tayari kwa mjanja. Kwa hiyo hamna shida, sio shida zake. Wanasema kwamba which level are you? Sema Gigi kamzidi na kamzidi Kiingereza Nai. Official Nai hajui Kiingereza, GIGYMONEY Kiingereza anajua sana tu. Kwa sababu mimi napenda maheka heka mimi jamani, na anagusa kwa Manara, anagusa kwa Manara, nagusa huku tena kwa kina Gigi pamoja na Nai. Ila huko nazingatia machawa ndio wanaongea sana, na Januari ya moto ya moto kweli kweli. Ila Gigi ana vihela, ana vihela hela, ila video anahongwa vihela, asije akamtambia huyo dada ana hela na yeye anahongwa, anakuhonga na huu mwaka ni mtamu kweli kweli. Wasema kesho utasikia chanzo ni Mondi. Maana siku hizi Mondi imeshakuwa ni mtu wa kurushia taka kila kitu. Mara Haji Manara chanzo ni Mondi, kachukua mke wake. Utasikia tena GIGYMONEY na Official Nai chanzo ni Mondi akamtaka Official Nai. Wasema kumekucha, kumekucha, kumekucha. Mimi ningekuwa ni Gigi niingelia tu, ila huyu anapenda sana ugomvi jamani, naye anapenda ugomvi jamani. Kwake anaonaga kupigana ni kawaida kabisa. Acha tuone siku moja wazitwange au waombe tu kibali serikalini wapigane kwa ruhusa, ili tuone nani ni mbabe wa mwenzie. Kwa sababu hicho Kiingereza cha Nai jamani hadi aibu.
Wasema kwamba I love you GIGY MONEY, huyu mtoto uje umbatue tu maana amezidi sana. Sema tuacheni kwanza tumalizane na Manara, halafu haya mengine yatafata. Akina naye tuyaweke kwanza pending, tuanze tukomae na Manara tu kwanza, yakishaisha Manara basi mengine yatafata. Sasa hivi hawa wanagombaniaga nini hasa? Kwani ni wake wenza? Mbona kila siku ugomvi hauishi? GIGY MONEY pamoja na huyo Official Nai, shida ni nini? Wasema chizi wawili wanabishana na chizi zaidi. Wasema wasubiri kwanza tumalizane na Manara, tutarudi kwao baadaye. Mnatuchanganyia mafaili jamani, tunataka tuendelee na season moja, ikiisha ya Manara tutakuja kwenu tena jamani. Mbona Insta inazidi kumaliza mabando yangu kila siku? Yaani matukio ni mengi kuliko. Wasema huyu Gigi inabidi angekuwa Mnigeria tu, huko Bongo mademu aina yake hakunaga. Anawaonea wenzake tu. Yaani huyu mwanamke ni kichana nusu. Hakuna mwanamke Tanzania kama huyu, of course. Nakubali kabisa GIGY MONEY bana. Hata ukiangalia tu akiingia live yeye huwa ajali yuko sehemu gani, anatukana matusi, anafanya nini, anakwambia mimi nilizaliwa chooni, alafu mimi sitaki mtu anipande kichwani. Kuna video moja hapa nimeshindwa hata kuizungumzia kwa sababu anatukana matusi kweli kweli. Alikuwa saluni akaingia live Instagram akaanza kuongea ongea. Kuna mtu akacomment pale shit ya matusi. E bana alichojibiwa na GIGY MONEY, kiukweli nimeshindwa kuwaletea hiyo video kwa sababu ni matusi, itapelekea BASATA niwape kazi yao na TCRA wafanyie kazi yao, watufungie channel yetu ambayo si kitu kizuri, ikabidi ni skip niachane nayo. Sasa mimi napenda haya mambo jamani, kweli kweli, watu wache kidogo tumalizane na Manara. Kwa sababu kwamba nimefurahia sana sana sana, hivi sasa ninaweza kulipa bili zangu zote na kutunza familia yangu vizuri. Asante kwa kuleta furaha nyumbani kwangu kwa haki na matangazo haya ya biashara ya. Kwa sababu kwamba shida ni nini? Kwani GIGY MONEY pamoja na Official Nai ugomvi wao huwa chanzo ni nini? Mbona sielewagi, ila tunaonaga wanatukanana kila siku, lakini sijawahi kujua sababu ni nini ambayo inapelekea GIGY MONEY na Nai kuwa wanatukanana kiasi hiki. Kwa sababu kwamba mimi timu GIGY MONEY, nyie ambao ni timu Nai endeleeni kubaki huko. Najua sisi tutashinda hii vita na suni tutakuja tuambie tumeshinda kwa mbinu gani. Sasa kwamba hebu watuache kwanza, tupo na Manara sasa hivi. Hawa wangepumzika kwanza, alafu tutafuata baadaye. Wangesubiria wiki nzima ikapita, halafu ndo wakaja na wao wakaja na matukio yao. Sisi tuko busy na Manara kwa sasa hivi, naombeni mtuache kwanza jamani. Wasema hawa nao wapigane tu jana, tujue nani mwenye nguvu zaidi ya mwenzie, sio kila siku maneno maneno tu alafu kupigana hawapigani. Wasema Kiingereza cha GIGY MONEY kajifunzia wapi jamani? Au na yeye ni Mnigeria? Mbona Kiingereza cha Nigeria? GIGY MONEY ameishi na yule Huchi, alikuwa anaitwa Huchi Huncho, alikuwa ni mshikaji wake mmoja kutokea Nigeria, wamekaa naye sana. Kwa hiyo Edigo anogo laigo, Kiingereza chake kishakuwa cha Kinigeria pia, kwa sababu alikuwa na huyo mwanaume wa Kinigeria. Wasema ila GIGY MONEY ni mkali bwana, ni mkali kweli kweli. Wasema vita vya Mang'ati imekolea kweli kweli. Acha tuone itaishia wapi Gigi pamoja na Official Nai. Lakini Nai na yeye pia gana kielele sana. Hasa kwa Gigi, anamweza kwa kipi hasa? Anazidiwa kila kitu. Alafu eti unajifanya eti oh, wewe mara ni aje ni aje, wewe ni mtoto wa mjini wapi wakati ulikupokea? Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maneno kwa subscribe, itatokea alama ya kengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.